Welcome back. Now, ever wondered what happened to the officers who first entered the Westgate Mall to save those trapped inside?
Well, they're up and about and still in the police force doing what they do best.
Tonight we speak to three officers who say despite being injured in their efforts to save lives, they would do it 100 times over without batting an eyelid.
It's been a year. For some, the wounds are still healing. Others have only marks to show for their ordeal, but the memories are still very vivid.
Didn't even get halfway through my lunch, broke off, left everything, dashed into our cars.
Nikakumbuka mahali tunaenda, vile robbery inaendelea, nikaamua nikachukua bulletproof kwa gari, nikavaa na kuweka jacket juu.
Tulipofika pale juu, tulipata mahali kulikuwa na competition ya cooking. Tukapata watu wengi wameuawa, wengi wamejeruhiwa.
We didn't know what type of enemy, though from a lot of bodies lying around, we could just assume that these are terrorists. But the number, no. We had another disadvantage because we didn't have the plan of the building.
By then tulikuwa watu 9. Tulikuwa na police reservist wengine wawili na huyu kijana Yusuf Haji. Na sababu nilikuwa the senior most pale ndani, niliamua sasa kuwa command.
That day, these men saved hundreds of lives.
Nikaitisha reinforcement. Kuitisha reinforcement, officers wachache waliingia, lakini walipigwa tena wakarudi. Wakati nilirudi ndani tena, niliwakutanisha maofficers wangu, tukawasukuma ile group mpaka Nakumatt ndani. Kufika pale Nakumatt ndani hatukuweza kuendelea, wakaturushia grenade. Alafu mwenzangu mmoja Koplo Nur wa Flying Squad akapigwa tumbo.
In the process, I was shot several times. From the first shot, I recall, 4 different impacts into my body, the bullets hitting me. Not at once, but after intervals of 5 to 10 minutes like this. And eventually I found myself, losing consciousness, regaining consciousness.
Wakati risasi zikaniishia, nikaamua tena kurudi nje. Wakati narudi sasa ndio nikapigwa risasi ya mguu.
So wakati nilisikia tu wa, nikadashi chini hivi. Ile kitu ilinisaidia, nilidash the other side, lakini mtu kama Sergeant Emojong, marehemu akina Mnene walianguka na tumbo. Sasa nikiwa nimelala hivi, bunduki yangu ikawa sprayed, nikaona vidole imetawanyika, bleeding naona inatoka huku, ndo nikaingiza kidole nikakuta ni fupi. Sasa nilipokuta ni fupi nikasmile hapo, nikajua hey, kichwa iko sawa.
The events that took place on September 21st, 2013 has left Nur Ali's family traumatized.
Watching the news, they never thought that their father could be in there. Then they saw their father clutching his belly, just barely holding onto his gun. Even up to this minute, one of my daughters, when the Westgate incident is revisited on the television, she shivers and shudders, it's as if it is still with her.
Sasa ni hali ya kawaida ya maisha. Kwanza afadhali mimi niko hai kushinda wale wengine walikuwa wamepoteza maisha. Naona watoto wangu wako around, mimi mwenyewe niko kazini, niko hai, niko naweza ongea na nyinyi vile tunaongea saa hii. So sijui itanibadilisha na nini.
Wakati nilipofika nyumbani, nilipata kwanza bibi aliniona kwa TV, akashtuka sana. Anajaribu kunipigia simu anipati, sababu pale network ilikuwa mbaya. Lakini wakati nilipofika nyumbani na akasikia niko hai, alifurahia sana.
When we asked if the officers have any regrets 1 year on, this is what they had to say.
The police and the government, there was no award or no medal or no promotion. But I'm comfortable with that because I got the best award ever, not from man, but from God.
God gave me another chance at life.
Ilikuwa ngumu, lakini haikuwa ngumu vile sana because also imenisaidia in terms of experience.
Chenye ilikuwa inaendelea ni vile nitaona na vile naokoa watu, kwa sababu ni adui napigana nayo. So ile kitu hata wakati niligongwa mkono ikiwa imeenda, nikimuona mbele yangu singemwacha.
I don't know any other thing, any other way to do things. I'll be a policeman.
Polisi waliweza kufanya kazi mzuri kuliko KDF because ukiangalia kwanza pale hakuna polisi wengi walikufa pale, ni wachache walikufa. Ya pili, sisi vile tuliingia na tulikuwa wachache, tuliweza kuokoa watu maelfu.
Catherine Omwando, KTN.